Good morning, karibu AYO TV na millardayo.com. Leo ikiwa ni Januari 25, 2019, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi naitwa Pascal Mwakioma, niko na Vodacom. Najivunia sana kasi internet kwa sasa kwa sababu inawezesha kuunganishwa watu zaidi ya watano na tukatumia internet ikiwa na spidi ile ile. Vodacom, hicho ndicho ambacho kwa sasa najivunia zaidi, nikinunua kasi internet router ambayo kwa namna moja ama nyingine inanipa fursa ya kuangalia video bila kukwamakwama, kuperuzi mtandaoni na vitu vingine. Karibu sana Vodacom, tuendelee kujumuika, tuongezeke, tuendelee kufurahia huduma zilizo bora na zilizo safi zaidi. Nianze moja kwa moja na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Natuambia Lissu apata wafuasi milioni 9 duniani. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini walimu 6,000 wa science kuajiriwa. Wasichana St Francis wavunja rekodi form 4. Mlinzi ajinyonga chumba cha sindano. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. PAC yaanza kufanya kazi ripoti ya trilioni 1.5. Upande wa habari za michezo, Simba Mbao FC kitaeleweka leo. Wambura asema FIFA imepotoshwa. Lulu kuibuka na Save My Valentine. Hii ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Nikilioka pembeni gazeti la Tanzania Daima, shika gazeti la Mwananchi linasema maajabu matokeo ya kidato cha 4. Dondoo ya matokeo, udanganyifu, watahiniwa kushirikiana na askari, walimu walitumia tundu kufanyiana mitihani. Lakini mikoa mitatu, watahiniwa 10 bora wametoka mikoa mitatu, 9 wametoka shule moja ya St Francis ambayo iko Mbeya. St Francis, kati ya wasichana 10 bora kitaifa, 9 wametoka shule moja ya St Francis. Pwani Mchangani, shule ya Pwani Mchangani ya Kaskazini Unguja imeendelea kubaki katika kundi la shule 10 za mwisho, huku 9 zilizoingia mwaka jana zikijinasua mkiani. Lakini kuna picha hapa inamuonesha mwanafunzi aliyeongoza kitaifa katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 2018, Hope Mwaibanje, akiwa amebebwa na ndugu zake nyumbani kwao jijini Mbeya jana. Ni gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema sakata la shilingi trilioni 1.5 latua kamati ya PAC. Wakati habari nyingine inasema DRC Congo, Rais Tshisekedi augua ghafla akitoa hotuba. Ni jana aliapishwa na Rais Kabila akiwa amehudhuria. Lakini habari nyingine inasema DC awasha moto uzazi wa mpango kwa wanafunzi wanaume kupigwa na wake zao. Nikiangalia upande wa habari za michezo, mapro Simba wapya gumzo. Uchaguzi Yanga Sports Club wachukua sura mpya, Wambura atoa tamko kifungo FIFA. Gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Mtanzania linatuambia ufaulu kidato cha 4 wapanda. Habari zaidi katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa 4. Kwa kuna picha inamuonesha mwanafunzi wa kwanza kitaifa ambaye ni Hope Mwaibanje, wa pili Avit Kibani. Lakini kwa kuna matokeo yote kama nilivyoweza kukutajia hapo awali. Nekta askari walimu walishiriki wizi wa mitihani kidato cha 4. Kusoma kwa Chemli kulimpa hamasa kinara wa kidato cha 4. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Nikiangalia upande wa habari za michezo, Simba Mbao FC za ahidi shangwe. Plujim biashara imeingia kubaya. Mtukuzi amefariki siku moja na rafiki yake Hugh Masekela. Gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, matokeo ya kidato cha 4, udanganyifu wa tikisa, wabomoa madirisha kupitisha nondo, wasichana vinara kitaifa, hakuna shule ya serikali 10 bora, walimu shule ya daa iliyoshika mkia kutimuliwa, matokeo watahiniwa 381 yazuiwa kupisha uchunguzi. Ajali ya basi ya ua 4 na kujeruhi 42. Mwanafunzi bora atoboa siri ya ushindi wake. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Radi ilivyoua mama mwanae shambani. Lakini upande wa habari za michezo, Simba yajipanga kuitesa Bandari, lengo ni kutinga fainali na kuibakisha kombe Tanzania. Yanga waanza kuitikisa biashara. Higuain hatua rasmi Chelsea. Hili ni gazeti la Nipashe.
Gazeti la Uhuru linatuambia vigogo 57 Wizara ya Madini wapanguliwa, vinara matokeo kidato cha 4 wanena mazito, ufaulu wa paa wanaotuhumiwa kuiba pepa. Utakujua wamefanyaje gazeti hili. Manji aomba muda zaidi kuwasilisha vielelezo kesi ya jengo la hostel Zanzibar. Gazeti la Uhuru hili ni ile kesi inayomhusisha mfanyabiashara Yusuf Manji na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusiana na utata uliojitokeza juu ya uwekezaji wake kwenye hoteli. Simba yawapigia hesabu mastaa Everton, lakini uchunguzi mkali Simba Yanga. Lady Jaydee Oliver Mtukudzi ni ticha wangu. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwanaspoti, Simba yapewa siri za Al Ahly, dakika 60 kumaliza kazi mashine hatari za tajwa. Lakini vifaa vipya huko Simba yakataliwa, Yanga yaikatia rufani stendi. Hofu Neymar hatarini kuikosa Man United Ulaya. Gazeti la Mwanaspoti hili katika ukurasa wake wa mbele. Upande wa habari za michezo basi linaonekana hivi. Gazeti la Q linatuambia ushindi wa mamilioni nyumba bajaji kwa bahati nasibu za mitandao, kilio nchi nzima, wabongo wapata laana ya kamari, wanaomuua Ruge wapo wawili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Ndoa za Kikristo zinaongoza kwa kuvunjika. Upande wa habari za katika ukurasa wa nyuma linasema waokota makopo mitaani kuonekana kama vichaa sababu ya kujulikana. Bila ya Wema Zari asingempata Diamond. Gazeti la Kiu hili. Ndio ambao unahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa asubuhi ya leo. Nikutakie Ijumaa njema, Ijumaa karimu.